Jamani, mambo vipi? Karibuni sana sana. Ya, mimi naitwa Maimartha Jesse. Ya. Leo ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha wanahabari wenzangu kwenye mkutano huu wa ambao nashiriki nanyi. Mimi nikiwa kama mwanahabari mwenzenu ninao furaha kubwa sana ya kuanzisha Mai TV Studios. Mai TV ni wazo ambalo nilikuwa nalo miaka kadhaa nyuma na nilijaribu awali, lakini sikujaribu kwa ukubwa, lakini nikaona kumbe ninaweza nikalifanya wazo hili kwa ukubwa kabisa. Matarajio yangu haswa kwenye Mai TV Studios, Mai TV ni kutengeneza vipindi vya TV, vya redio, kuviuza kwenye media tofauti tofauti. Kwa mfano TV zetu tulizonazo hizi TBC, Clouds, Azam na nyinginezo, Wasafi na nyinginezo. Yeah. Pia Mai TV Studios pia tunafanya shughuli tofauti tofauti za sherehe, kwa mfano maharusi na kadhalika. Bila kusahau kazi za UMC, documentaries, kutengeneza vipindi vya TV vya serikalini na kadhalika. Hizo pia zote ni kazi zetu, bila kusahau kulea na kukuza vipaji ya haswa vya watangazaji wenzetu. Nikikumbuka mimi safari yangu nilikotoka, nilishikwa mkono mpaka hapa nilipofika. Na kwa kuzingatia haya, mimi naomba niwatangazie rasmi makampuni wa Tanzania kwamba Mai TV, Mai TV Studios nipo tayari, uwezo ninao wa kutengeneza vipindi vizuri, ya nia ninayo na pia uthubutu ninao. Na kwa kuanza, natoa fursa kwa wanahabari wenzangu, nawakaribisha sana wanahabari wale ambao wana uwezo wa kuripoti habari kwenye mikoa ya Arusha, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, Manyara na Mbeya. Kupitia Mai TV kwenye kipindi cha habari saa 24, kupitia Mai TV Studios tunatoa fursa hiyo. Na jamani, zile mic ziko wapi? Samahani. Mic box. Na pia tumejipanga kabisa kabisa kuhakikisha kwamba wanahabari wote wa mikoa yote wenye uwezo wa kuripoti habari wapate fursa kupitia sisi. Utaratibu utakuwa ni mzuri tu ya. Na kwa kusema hayo, naomba niseme wazi kwamba tunawakaribisha wanahabari wenye uwezo ambao wanatokea mikoa hiyo niliyoitaja: Arusha, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, Manyara pamoja na Mbeya. Lakini wakati hayo pia yanaendelea, kama nilivyosema, kwenye Mai TV Studios tuna fursa. Hii ni fursa moja nzuri sana, fursa ya kumtafuta mtangazaji bora, presenter search. Hii ni nafasi ambayo nilikuwa naiota miaka nenda rudi, kwa jinsi ambavyo nimeona vijana wengi wa Kitanzania, vijana wengi wanatafuta fursa, na ni vyema ukisikia popote basi ni vyema kuzikimbilia. Ya, kupitia Mai TV, Mai TV Studios leo hii natangaza rasmi presenter search. Utafutaji huu wa mtangazaji huyu bora utafanyika tarehe 23 na 22 mwezi huu wa kwanza January. Na namna ya kujisajili jamani ni rahisi tu. Namna ya kujisajili. Namna ya kujisajili ni kupiga namba 0714 08 08 80. Ukipiga unajielezea, baada ya hapo unatuma video yako kwa njia ya WhatsApp.
Kamati yangu wako masaa 24 kwa ajili ya kupokea video zenu. Hakikisha address, jina lako kamili, namba ya simu yako ambayo unapatikana masaa yote unaiandika. Na presenter search hii hapa, tunaamini tutampata Mtanzania ambaye anao uwezo wa kututangazia. Kwetu sisi tunamuita ni star ajaye. Yes. Na kwa kusema hayo, naomba nizungumze rasmi kwamba jamani, nimefungua ukurasa wa presenter search. Na vigezo ni kuhakikisha unatuma video yako kupitia namba ya WhatsApp 0714 0808 80. Na kwenye video hiyo onekana ukitangaza. Yes. Mbali ya hapo, au ni kwa wale ambao wako mbali na mkoa huu hapa wa Dar es Salaam. Lakini wale ambao wako Dar es Salaam siku ya tarehe 23 na tarehe 22 tunawakaribisha hapa kwenye ofisi yetu. Kutakuwa na utaratibu mzuri kabisa wa kuhakikisha tunaona kile kipaji ambacho Mungu amemjalia kijana huyu hapa. Lakini wakati pia nazungumza hayo, naomba leo hii pia niwakumbushe Watanzania, mimi mbali ya utangazaji, mimi pia ni muuza vipodozi, mimi pia ni muuza mawigi na nimeanzisha kampuni yangu nyingine ya kushona nguo, nguo za harusi, nguo za events mbalimbali. Kampuni hii inaitwa Uzi Trending, na yote hiyo huduma inapatikana hapa. Na tusisahau kwamba leo pia nikiwa kama mwanahabari mwenzenu, leo pia ni siku yetu. Na nawakaribisha sana sana, na kwa heshima hii naomba niwapeleke mkaione studio yetu ya Mai Studios. Naamini ni studio namba 1 kutokana na vigezo na jinsi ambavyo tumejipanga. Karibuni sana wanahabari. Kuna jambo nimeona nilimalize kabisa. Jambo nimeona nilimalize kabisa jamani. Nitakaribisha maswali, lakini nataka nionyeshe jinsi gani fursa hii kuanzia kwa ndugu zangu maripota wa habari mikoani, mikoa niliyoitaja, fursa ya presenter search, nataka nionyeshe jinsi ambavyo watanufaika vizuri kupitia sisi. Ninaye DOP, yeye ni camera person wa Mai Studios, Mai TV, anaitwa Ismail Suma Bambucha. Leo mbele yenu wanahabari, naomba nimtangaze rasmi na nimsajili rasmi kuwa kameramani wetu namba 1 hapa Mai Studios. Na kameramani huyu analipwa kiasi kwa mwezi kiasi cha milioni 7. Hii ni kuonyesha kwamba kazi zetu tukipata mtu ambaye anatuthamini hakuna kinachoshindikana. Na sisi kama Mai TV Studios tukiamua jambo letu hakuna ambacho kinashindikana. Kwa hiyo naomba niwatie moyo ndugu zangu wanahabari, jamani, fursa zipo, tuendelee kujitoa, jamani. Na kwa kusema hayo naomba nimsainishe kabisa ili tukiingia ndani tunakwenda kuonyeshana studio. Yeah. Jamani, anaitwa Ismail Suma Bambucha. Jamani, makofi kwake jamani. Kwa kweli. Kwa kweli. Ya, kwa kweli. Na tunafanya haya kwa lengo moja zuri tu, kutiana moyo, ya kuonyeshana kwamba tasnia yetu lolote lile linaweza likafanyika. Kikubwa ni ustahimilivu, umakini kwenye kazi ya na vinginevyo. Naomba nikukabidhi. Naomba nikukabidhi. Kwa kweli 7. Hongera sana babu. Hongera sana jamani. Jamani. Hakuna linaloshindikana. Na wakati nawakaribisha ndani, Jamani, baada ya hii presi tutarudi kwenye viti vyetu, tutakaa tule, tuburudike. Leo hii ni siku yenu, yaani hii meza nimewawekea nyinyi. Ya, karibuni sana. Tukaone sasa studio.
Asante na sisi tumalize maswali kabisa.
Maswali haya, maswali jamani, maswali ndiyo.
Sawa,
Tumalize tu hapa. Tumalize tu hapa.
umesema kuna presenter sana.
Ndiyo.
Kuna tatizo la ajira.
Ndiyo.
Vipaji vya utangazaji, lakini naamini watakuja watu wengi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaenda kuigusa familia moja kwa moja.
Ndiyo.
Kwa mwanangu nenda, labda ndo nafasi yako kwenye maisha.
Ndiyo.
Nataka watangazaji wangapi? Kwa sababu naamini watu watakuja kuwa wengi. Na kama umeweza kutaja mshahara wa kameramani, mtangazaji atalipwa shilingi ngapi ili apate nafasi ili kuongeza ushawishi?
Kwanza inategemea ni mtangazaji wa vipindi aina gani na pia ujuzi wake na anaweza akatumika vipi. Lolote linawezekana. Ya, kikubwa tunapaswa waajiri kuthamini kile ambacho Mtanzania mwenzetu anacho. Though hakuna mtangazaji atakayelipwa pesa isiyomkidhi, na utalipwa kutokana na kazi ambayo unaifanya, lakini hapana shaka Mai TV Studios ni kwa ajili ya Watanzania. Ya.
Sawa, unasema una studio na utafanya vitu vingi.
Ndiyo.
Sasa hivi kuna soko la utengenezaji wa series.
Ndiyo.
Labda chini ya carpet. Ipo series ambayo inakuja ambayo itazipiku hizi nyingine ambazo tunaziona kama Kabisa na nyinginezo ambazo zinafanya vizuri kwenye soko la TV na uandaji wa vipindi.
Hiyo ni moja kati ya mikakati yetu ya na tuko mbioni kuyafanya yanayofanana na hayo, tukiamini kwamba kazi yetu ni kutengeneza vipindi vya TV. Kwa hiyo tutafanya kutokana na hitaji la TV husika linavyotuomba. Ndiyo. Karibu.
Tunafahamu umekuwa ni mtangazaji wa muda mrefu sana.
Ndiyo.
Na kwa nini imekuchukua muda mrefu kuja kufungua TV? Na mbona imekuwa ni mdau pia? Tuelezee.
Mimi TV nimefungua muda mrefu sana sana, kama miaka 4 nyuma au 5. Ila kwa kutafuta watangazaji wapya ilikuwa ni ndoto yangu. Niliamini katika maka ambayo nimeiacha kwenye industry lazima nitafute watakao jivunia zaidi kupitia mimi. Though nimetafuta kwenye sekta, kwenye nyanja tofauti tofauti, lakini nimetamani sana pia kutafuta kwenye sekta yangu ya habari na utangazaji. Ndiyo.
Nijazie nyama.
Hapana, kipindi cha ICU kina mkataba mkubwa na mnono pale DSTV na vigezo na masharti vinazingatiwa, lakini ubora wa ICU utabaki kuwa pale, zaidi utaongezeka. Ndiyo.
By the way, hatujawaona hapa kina Lokole na Isa. Ni familia yako pia tunategemea waone hapa jambo kama kubwa kama hili.
Ndiyo. Ndiyo.
Pengine kuna kitu ambacho kinaendelea ambao hatujaona hapa.
Baadaye utawaona, baadaye kidogo watakuja, lakini kuna majukumu ambayo tumegawana na wanajua mimi leo nina jambo langu hapa na nyinyi, kwa hiyo imenibidi waniruhusu. Ndiyo.
Labda utuambie uwepo wa Kivurande hapa. Je, atakuwa anaonekana na wewe Mai TV?
Kivurande yeye amekuja kuwaburudisha wanahabari. Jamani, mpo tayari kwa burudani? Mbona mnaitikia kwa uongo uongo?
Tupo.
Amekuja kuwaburudisha, lakini pia ni ndio.
Nijazilize nyama, nijazilize nyama. Na hii ikatumika kama chachu kwa sisi wanahabari, hasa kwenye vipengele vya namna gani waajiri wanaweza wakatulipa mishahara mikubwa.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ni miongoni mwa mavideographer ambao kwa sasa hivi nalipwa hela nyingi kuliko wengine.
Of course.
Yawezekana ni zaidi au ni miongoni, sijui, inawezekana kuna watu walipwa zaidi, lakini yawezekana ni miongoni mwa mavideographer au mtu wa production anayelipwa mshahara mkubwa kuliko wengine, ama ni zaidi ama ni miongoni. Yawezekana kuna wengine wanalipwa zaidi ya hiyo. Inatokana na nini? Inatokana na majukumu yako pia kwenye kazi. Ukinitazama mimi kwa haraka haraka, watu wengi nimefanya nao kazi hapa, wengi wananijua.
Linao uwezo wa kufanya vitu zaidi ya nane kwenye production. Usitegemee unaweza ukalipwa mshahara mdogo wakati wewe unaweza kukava vitu vingi. Kwa hiyo ikawe fursa kwa sisi mavideographer kwenye kujiongeza na kufanya vitu vingi ili ikatengeneze thamani yetu hapo baadaye. Nilikuwa nataka nijazilizo kwenye hilo.
Naam.
Inawezekana ikawa ndogo.
Naam.